Mimi nimebarikiwa na wiki hii kwangu imekuwa wiki nzuri, na pia ninapokuona tumekutana Sunday na pia tumeweza kukutana pia siku ya leo, tunao jambo la kumshukuru Mungu, na hasa tumekutana uweponi mwa Mungu, na nijua kwamba kama kuna mahali pazuri panapostahili katika maisha yetu ni wakati tunapokutana tukiwa uweponi mwa Mungu. Na Bwana azidi kutubariki. Haleluya. Karibisha wale wako mtandaoni tukaweze kwenda na wao. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Sauti naamini ya kwamba iko sawa. Tuko sawa Peter? Haleluya. Amen. Basi tutaenda kushirikiana neno la Mungu siku hii ya leo. Nikiamini ya kwamba mioyo yetu imeandalika ili tukaweze kusikia na kupokea kile Mungu ametuandalia kwa siku hii ya leo. So this is another great Sunday. It's not just a mere day, but it's a good day and we are going to be blessed. Amen. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 na mstari wa 3. Wathesalonike, the Epistle of Thessalonian. Second Thessalonian chapter 2, chapter 3 and verses number 3. Nitaenda kusoma. Naamini ya kwamba tuko pale. Thessalonian ko pale mbele ya Wakolosai. Nitasoma. Inasema hivi: lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Inarudia, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na uaminifu wake tunaupima kwa sababu anatufanya kuwa imara. He gives us strength. He gives us stability. Anatufanya imara na pia anatulinda, anatuwekea ulinzi kwa sababu ya yule muovu. Kwa hivyo Mungu anatuwekea ulinzi kwa sababu kuna muovu, because of our adversity, kwa sababu kuna muovu. Amina. Haleluya. Baba, tunasema ni asante kwa neno. Baba, tunaenda kushiriki siku hii ya leo. Bwana, ukanitumie na ukanisaidie ninaponena na kanisa lako. Neno hili Baba likalete utofauti na likaweze kuleta uzima katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Nataka niongee juu ya divine protection. Last Sunday niliongea juu ya divine favor na tukaangalia mambo kadhaa katika divine favor au kibali cha kiungu, na siku ya leo nataka niongee juu ya ulinzi wa kiungu. Amen. Niongee kuhusu ulinzi wa kiungu. Katika neno la Mungu kwenye Biblia nasema ya kwamba Bwana asipoulinda mji, akeshaye anafanya kazi ya bure. Naamini ya kwamba zote we are very conversant with that verse, ya kwamba Bwana asipolinda mji, aulindaye anakesha bure, which means ya kwamba pamoja ya kwamba tunajiwekea ulinzi, kwako kuna gate kubwa, kwako kuna watchman. Kama hapa kanisani tuko na watchman. Nasema kwamba siku nyingine kuna geti kubwa na kuna fence nzito na kuna wengine kuna alarm. Hizo zote ziko kwa sababu ya kuhakikisha kwamba security iko sawa. Wengine kuna zile umbwa kali. Haya yote ni kwa sababu kuna ulinzi, na niamini ya kwamba katika maisha ya mwanadamu anahitaji ulinzi, na niseme ya kwamba na kiwango napozidi kuinuka kimaisha ni kama ndivyo kunakuwa na dimadi kubwa sana ya ulinzi. Bwana asifiwe sana. Unajua, ni kama ukitangaza ya kwamba una maono makubwa, kuna jambo kubwa umeanza, basi ujue ya kwamba Kuna vita itainuka, kuna uadui utainuka, kuna mashambulizi inaweza ikainuka, na pale unahitaji ulinzi. Pamoja na kwamba utakuwa umejiwekea ulinzi, lakini kumbe kuna ulinzi mwingine unahitajika. Kuna mambo na vita vingine vinaachiliwa katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida. Maana naweza kuwa kwamba umeweka ulinzi mzuri, umeweka askari, umeweka, na ni vizuri kuweka zile, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana asipolinda huo mji, Bwana asipolinda hiyo boma, Bwana asipolinda hiyo ndoa, Bwana asipolinda hao watoto, akeshaye anafanya kazi bure. Bwana asifiwe sana. So ni ya kwamba pamoja na kwamba tukiwa na huo ulinzi, unastahili pia uongezee maombi, yani niseme hivi, uongezee maombi na uombe Mungu ya kwamba pamoja na kwamba Mungu nimefanya hii, bado mimi ninahitaji ulinzi wako. Ninahitaji ukaweze kuniwekea ulinzi. Hata saa zingine ni vile tukiwa kwenye mabarabara na labda unaendesha gari na umeendesha miaka mingi, una ustadi mzuri wa kuendesha gari, labda uko hata na ile special driving license, lakini pia pamoja na kujihami kwa njia hiyo, bado unahitaji ulinzi wa kiungu unapokuwa katika hiyo barabara. Bwana akupatia ustadi na Bwana akuongoze na kuwekea ulinzi, maana unaweza kwamba wewe uko sawa katika ustadi wako, lakini kukatokea ajali au kukatokea gari kule imepoteza mwelekeo na ikakukuta mpaka mahali huko. Mpendwa, ni vizuri tuelewe kwamba kunapopabazuka na ukaona imefika jioni ukiwa bado uko salama, una jambo la kumshukuru Mungu, maana Mungu asipokulinda, hata kama umejiwekea ulinzi, wewe unakesha bure. Unapoacha umefunga duka jioni na kesho asubuhi ukija unakuta hiyo duka bado iko salama, ujue ya kwamba una jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu asipolinda mji, hata kama umeweka ile padlock kubwa, kwamba anayelinda kwa akili zake na kwa mawazo yake anajisumbua, anafanya kazi bure. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Niseme hivi, tunamhitaji Mungu kwa sababu ya ulinzi katika maisha yetu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yaani katika kila maeneo. Nimesema saa ingine unaanzisha hata project, na ndiposa watu wengine wakianzisha project unakuta amemuita mchungaji, mchungaji, nataka uje uombe huu mjengo ambao ninataka kuanzisha, ninaomba ubariki, ninaomba utamkie huu mjengo. Maana mtu yule anaufahamu, najua kwamba hata nikianza kujenga na nitakuwa nimeweka watchman, kuna uwezekano pakavamiwa, kuna uwezekano nikapata mashambulizi kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Ninaanza kazi na inaenda inafika mahali, lakini kazi inasimama na inakwama. Huelewi imekwama kwa sababu gani. Niseme ya kwamba zingine zimekwama maana kuna mashambulizi imeachiliwa kutoka katika ulimwengu wa kiroho, maana kuna wabaya, maana kuna watu wenye wivu. Anatafuta kila mbinu, atakuja labda achukue ule udongo na upeleke mahali na aseme ya kwamba huo mjengo hautaendelea tena. Bwana asifiwe sana. Maana tunaishi katika nyakati watu wameinua uadui na wanafanya mambo mengi maovu na mabaya, na kuna watu wamekwamishwa kwa njia hizo, which means ya kwamba kama mpendwa yule alipokuwa anaanzisha shughuli ile na alimuita mtu wa Mungu na akatamkia hiyo ardhi na akatamkia hiyo kazi, kila silaha yote inayorushwa kwa sababu ya kuangamiza au kukwamisha kazi ile itakuwa haina nguvu, kwa sababu kazi ile kuna ulinzi wa malaika umewekwa, na anayejaribu kuchambulia Mungu atamshughulikia. Na ni ombi ya kwamba yangu ya kwamba may God rebuke your enemies katika jina la Yesu Kristo. Kila adui anayefuatilizia na anamonita maisha yako ili akaweze kukuangusha, ni ombi yangu ya kwamba Bwana akusaidie hao maadui, your adversaries, may God rebuke them in the name, awazime Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili chochote wanachorusha, kila silaha yote wanaoirusha haitaweza kupata nafasi, maana wewe uko chini ya ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tukasoma andiko ikasema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Our God is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu, atakayewafanya imara. Mungu huyu atatufanya sisi kuwa imara. Tunaimarishwa kwa kupitia kulielewa neno la Mungu na kuelewa nafasi ya Mungu katika maisha yetu na jinsi ya kumuhusisha Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo ni ya kwamba Mungu wetu anatufanya tukaweze kuwa imara. Unakuwa stable, unakuwa strong. Mungu ndiye anakupatia hiyo nguvu. Unakuwa wewe sio mtu wa kusukumwa hivi, maana kuwa strong ni njia moja pia ya kuweza kujitetea. Inakusaidia kwa sababu ya kujiwekea ulinzi. Hautaangushwa hivi hivi. Amen. So Biblia inasema ya kwamba anatufanya kuwa imara, na sio hivyo tu, anatulinda na yule mwovu. Mungu mwenyewe anatuwekea ulinzi. Tunatembea chini ya ulinzi wa kiungu. Na Mungu akusaidie uweze kumuhusisha Mungu katika jambo lako unalolifanya. Unapokuingia hata kulala, mpendwa, muhusishe Mungu. Amen. Unapoanzisha safari, mwambie Mungu, ninaomba ulinzi wako. Na kwa sababu amesema yeye ni mwaminifu, amesema ya kwamba atakuwekea ulinzi kwa sababu ya yule mtu muovu. Tumezungukwa na watu waovu. Tunaishi katikati ya watu waovu. Unaishi katikati ya watu wanaokufanyia mahesabu. Unapojaribu kuchukua hatua, ni kama kuna kitu unapigwa nacho, unaanza kuyeyushwa. Bali Mungu anapokuwekea ulinzi, amina, nikwambia kwamba hautaweza kusongezwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Na niseme hivi ya kwamba, na ili Mungu akaweze kuwa mwepesi wa kukuwekea ulinzi, kuna mambo labda nitataja matatu, ukiyafanya itampatia Mungu wepesi, itamkoroga Mungu, itamsababisha Mungu akaweze kuinuka na kukuwekea ulinzi. Moja nimesema, when we regard the weak, when we regard the weak, wakati tunapowashughulikia, tunapowatambua wale ambao ni wanyonge, wale ambao ni wadhaifu, wale ambao wana changamoto kubwa za kimaisha. Tusome Zaburi 41 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mstari wa kwanza na mstari wa pili, Zaburi. Biblia inasema hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaposoma katika kitabu cha Thessalonian, Biblia imeongea juu ya watu wabaya, watu walio na nia baya. Na Biblia hapa imetuambia kwamba na basi kama tutaweza kumkumbuka mtu mnyonge, kama tutaweza kusimama na mtu ambaye ni muhitaji, ana changamoto anazozipitia, hali yake ya kimaisha ni hali ya uduni, ni mahali pa umasikini, ni mahali pa uchochole, na wewe ukasimama na mtu yule, Biblia imetuelezea vizuri na kusema ya kwamba Bwana atamuokoa siku ya taabu. Mungu atakuokoa siku ya, maana kuna siku ya taabu. Hallelujah. There is an evil day. Na hii ni mambo ambayo tunapitia katika maisha. Bali Mungu atakuwa karibu na wewe hata kama utakuwa umepitishwa katika jambo lile, Lakini Mungu anasema ya kwamba atakuokoa siku ya taabu. Praise the name of the Lord. Na sio hivyo tu, anasema mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai mtu yule anaye wakumbuka hao wanyonge. Mungu atamwekea ulinzi na mtu yule atakuwa hai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi na wewe tunamhitaji Mungu, na ili kumgusa Mungu akawe mwepesi wa kutuwekea ulinzi. Mpendwa, naomba ya kwamba kama kanisa tukaweze kuwa na that compassionate. Bwana asifiwe sana. Tuwe na hiyo moyo wa huruma na kuweza kusimama na watu wanyonge na kuhakikisha kwamba umewaondolea aibu. Naye Mungu anasema ya kwamba naye atakulinda na kukuhifadhi hai. Anasema ya kwamba naye atafanikiwa katika nchi. Mtu huyu anayeangalia wanyonge pia atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana asifiwe sana. Mungu hataruhusu ajenda za adui zako na mipango. Anasema ya kwamba mambo wa adui zako wanayokutakia, Mungu hatakubali wakutia katika hiyo hali wanataka kukuweka. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuwa amekuwekea ulinzi wanapopanga njama ya kukuangamiza, lakini anasema ya kwamba kamwe hataruhusu mambo adui anaokutakia, watu waovu wanaokutakia, mikakati ambao wanapanga, Mungu atasambaratisha hizo ajenda. Na naomba ya kwamba may that be your portion. Ninakuombea kila adui anayekupangia njama baya, kila mipango ambayo imeandaliwa, kamati imeketi, watu wawili watatu wameketi, wamekujadili na kuna mipango wanapanga, naomba Mungu avuruge mipango yao katika jina la Yesu, ili lote ambao wamepanga, vitu ambao wamepanga kuzifanya, nasema ya kwamba hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. By the grace from this altar, may God scatter them. May God scatter your enemies. May God scatter your adversaries in the name of Jesus Christ. Hawatafanikiwa. Haleluya. Kwa sababu wameinuka wakupiga ili usifanikiwe, lakini Bwana anasema ya kwamba makadirio yao na mipango yao na kusudi yao haitafanikiwa. Mungu atawaangusha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu atasababisha wavurugane, maana kuna kitu umefanya mbele za Mungu na Mungu ameamua kukuwekea ulinzi. Wanarusha lakini haifanyi kazi. Haleluya. Wanakutumania lakini mipango inaanguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ya pili, hiyo ya kwanza nimesema when we regard the weak. Ya pili, when our ways pleases God, wakati njia zetu zinapompendeza Bwana. Haleluya. Hiyo pia itasababisha Mungu akaweze kukuwekea ulinzi. Hiyo ni katika Proverbs chapter 16 and verses number 7. Methali 16 na mstari wake wa 7 inasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu ana uwezo wa kusambaratisha maadui zako. Mungu ana uwezo pia wa kusababisha adui zako waanze kuwa na amani na wewe. Amina. Bwana asifiwe sana. Glory to. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Amen. Kuna maadui unaowajua na kuna maadui usiowajua. Wengine ni maadui labda hata ni wa karibu sana na wewe, lakini ni maadui wako kisiri. Amen. Lakini Mungu ana uwezo wa kushawishi adui unayemfahamu na usiyemfahamu, akatafuta kuwa na urafiki na wewe, akatafuta, yani ndani yake Mungu akaweka wazo ndani ya yule mtu, ule ubaya alikuwa anauona ndani yako, Mungu akabadilisha mawazo na akaanza kuona uzuri ndani yako, na mtu yule akakutafuta ili afanye urafiki na wewe. Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Genesis chapter 26 na nikakuta wakati Isaac alipolima kule sehemu ya Gerari na akafanikiwa sana, wale watu walishikwa na wivu na wakaanza kumpiga na wakaanza kuinua uadui. Lakini ukisoma ukiendelea pale, labda kuanzia mstari wa 25, mnakuta wale watu wakiongozwa na ufalme wao wakaanza kutafuta njia ya kumlete Isaka karibu. Wanajaribu kumleta karibu, watengeneze kuwa na amani. Naomba kila adui aliyeinuka juu ya maisha yako, anaweza kuwa kwamba hata amekushafulia jina, lakini naomba Mungu akafanye msako juu ya adui zako, akaweze kuwashawishi wakakutafute, mkafanye amani na wao, mkaweze kufanya mapatano na wao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo itakuwa ni njia kwamba Mungu amekupunguzia maadui. Mungu akupunguzie maadui katika jina la Yesu, awalete karibu na wewe na uwe na amani na wao katika jina la Yesu Kristo. So ninaamini ya kwamba hata kuna ombi unaweza ukaomba na ukamwambia Bwana, ninaombea maadui zangu, kila jambo ambao wamepanga juu yangu, Mungu ukawape moyo wa kuweza kuwa na wakati wa kutubu kwa ajili ya kile wamepanga juu yangu. Naomba Bwana uwabadilishe mawazo yao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kuomba hayo maombi, Mungu abadilishe mawazo yao, kukaweze kuwa na mapatano katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So wakati tunapokaa katika njia za kumpendeza Mungu, tunafanya mambo ambayo yanafurahisha moyo wa Mungu, tumetengana na dhambi, tunatembea katika njia zilizonyooka, Bwana anasema ya kwamba atatupatanisha hata na maadui zetu. Haleluya. Mwingine unaweza kuwa kwamba umeishi kwa hali ya hofu, unaishi katika uoga, maana unajua kwamba kuna watu wamepanga njama baya na wewe, kuna maeneo hauwezi ukaenda, maana unajua kuna maadui pale wamekupangia njama baya. Ndio hiyo ninaomba mchana wa leo ya kwamba Mungu ayeushe mioyo yao na wakaweza kufanya amani na wewe katika jina la Yesu Kristo. Lakini ni wakati njia zako na Mungu ziko sawa. Na ya tatu niseme ni ya kwamba Mungu atakuwekea ulinzi when you pay tithe faithfully. Unapolipa fungu la kumi kwa uaminifu, pia hii inasababisha Mungu anakuwekea ulinzi. Amen. Situsome katika huo mstari ambao tunaufahamu sana, that is Malachi chapter 3 verses 10 and verses number 11. Nitasoma Malaki 3 mstari wa 10 na mstari wa 11. Ninasoma, nasema hivi: leteni zaka kamili. Sema kamili. Amen. Leteni zaka kamili. Aha. Ghalani, ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen. Huo ni mstari wa 10. Tukiwa waaminifu, kuna baraka Mungu ametangaza juu yetu. Na mstari wa 11 unasema hivi ya kwamba nani kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. God will rebuke our devourers. God will rebuke your enemy. Hallelujah. Anasema ya kwamba na mimi nitamkemea yule alaye, nami nitamkemea yule ambaye ni mharibifu. Hallelujah. Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So katika uaminifu huu wa kulipa fungu la kumi, Biblia inatuelezea wazi ya kwamba Mungu atakemea yule alaye. Sio ajabu saa zingine pesa inaanguka mikononi mwako, lakini vile inaenda huelewi, mambo mengi yanatokea na hiyo pesa inaenda inaingia kwa mashimo.
Wengine wanapata mashambulizi kwenye shughuli zao. Kuna watu wanafanya kilimo. Siku moja nilikuwa naongea na mpendwa mwingine, akawa akinielezea kwamba anashangaa katika kilimo anachofanya, yani wadudu ni kama wanatokea mahali haieleweki inatokea wapi, kwamba najaribu kupiga dawa. Amen. Nimejaribu kila dawa ninayoelezewa, lakini nikijaribu kupiga bado hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nakumbuka mpendwa huyo tukiongea naye akaniambia, ndio maana mimi mchungaji nimekuja ili tuombe na wewe. Na nikiangalia naona ni mtu ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na ni kweli tulipoomba, baada ya siku 7 tulipoonana, ananiambia mimi nimeshangaa, tulipiga tu safari moja na hao jamaa wakapotea. Bwana asifiwe sana. Maana ninasema ya kwamba kuna vita tunapigwa katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza kuwa kwamba unafanya hata kilimo, lakini kuna mtu mwingine anakuonea wivu pale. Watu wana mambo mengi, mtu akachukua mchanga na akapeleka mahali na ikafanyiwa kitu. Sasa unakuta kwamba unang'ang'ana, unajaribu, unanunua dawa hii, unanunua dawa hii, bali hakuna mambo hayaendi, bado mambo imekwama vile vile. Hallelujah. That's a time that we need God's intervention. We need God's protection. We need that divine protection. Tunahitaji huo ulinzi wa kiungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anasema ya kwamba mimi nitamkemea yule alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yako, hata haribu biashara yako. Kuna mashambulizi katika biashara yako ambayo utasababisha iondolewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua utakuwa umepata 20,000 ile faida, lakini ukaona uchungu wa kutoa hiyo 2,000, lakini kumbe ukakuta kuna hasara ingine utaingia zaidi ya hiyo 2,000, kwa sababu Mungu anapoondoa ulinzi wake juu ya maisha yako, anapoondoa ulinzi wake kwenye hiyo kazi yako, kuna mashambulizi utakuwa na experience. Unashangaa, mbona mtu mwingine anafanya shughuli kama hii ninafanya, lakini mimi bado mambo yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Maana kuna maeneo hujaweza kudhibiti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema wala hawataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Amen. Bwana asifiwe sana. So hutalima nyanya na kunatokea kitu tu zinaozea tu kwa shamba. Ninatumia mfano. Amen. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Bwana ndiye anayesema hivyo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So nasema ya kwamba ni vizuri na ni faida tunapokuwa wepesi wa kulipa fungu la kumi. Pendo, acha tuwe wepesi kwa hili. Amen. Bwana sio sana. Naamini kila mtu anaelewa mahesabu tunaofanya katika fungu la kumi, kwamba mimi nimefanya biashara na nikauza 20,000, na kati ya ile 20,000 kuna faida nimetengeneza pale labda ya shilingi 3,000. So kwenye hiyo 3,000 ndio ninatoa fungu la kumi, na fungu la kumi la 3,000 ni shilingi 300. So Mungu anataka tu sehemu ya kumi. Kwa hivyo ukitengeneza 1,000, sehemu ya Mungu ni 100. Ukitengeneza shilingi 100, sehemu ya Mungu ni shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si wapendwa tukombolewe kwa hiyo. Kuna wapendwa bado wanang'ang'ana kwa hiyo, bado wamekwama kwa hiyo, na kuna wengine walikuamuka kitambo. Amen. Hawajalemewa na hiyo. Maana kutolipa fungu la kumi hii haitegemei na mapato ambayo umepata. Bwana, yani sema ya kwamba Mungu hakuitishi kama mtu mwingine. Kipimo chako, maana anayepata vingi anadaiwa mingi, anayepata vichache hata serikali ya Kenya, hata katika taxes wanafanya hivyo. Anayepata kingi analipa kodi kubwa, anayepata kidogo analipa kodi kidogo. Amen. Na mimi kwamba wale wanaolipa kodi kidogo, I think it is 1.5%. Bwana asifiwe sana. Nafikiri kitu kama hicho. Hallelujah. Hasa wale wanaolipa kwa mwezi, ile wanaita TOT. Nalipa maybe 1.5 Percent. Sasa hiyo ni percent kubwa sana. So kwa shilingi 100 ni shilingi moja na sumuni. Amen. Bwana asifiwe sana. So ninasema ya kwamba ni vizuri tuwe waaminifu katika uchache huo, kuwa mwaminifu katika huo uchache. Maana itakuwa ni ngumu kuondolewa kwa hiyo mahali huko kama hujakuwa mwaminifu kwa chache, basi itakuwa ni ngumu Mungu kukuamini kwa nyingi. Maana kutoa au kutotoa, it's a state of the heart. Bwana asifiwe sana. This is a state of the heart. Hii ni hali ya moyo jinsi ulivyo. Wapendwa, tunaelewana? Amen imefifia. Lakini bado ninahitaji amen, maana ninakusaidia. Haleluya. Kuna mtu ukimuuliza vile amekuwa mwaminifu kwa kulipa fungu la kumi, atakuelezea ile faida na yale mafanikio ameona kupitia. Yeye hajutii kulipa fungu la kumi. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na najua kwamba na jambo lingine ya kwamba najua kwamba tumeachana na deni la Mungu. Mimi sina deni na Mungu, maana nimekuwa mwaminifu. Let us be faithful. Uaminifu wetu unapimwa kupitia kulipa fungu la kumi. Amina. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So nimesema ya kwamba tunahitaji divine protection. Na nataka nitumie mfano moja wa divine protection, labda mbili, lakini naona labda nitaguzia moja, sijui kama hiyo ya pili utaweza kuifikia. Nataka nisome katika Mathayo 2. Matthew chapter 2 and verses number, kuanzia verses number 13. Amen. Mathayo mlango wa pili pale mstari wa 13. Hii inaongea kuhusu Yusufu au Joseph na Mary ambao walikuwa ni wazazi wa Yesu wakiwa hapa duniani na wakati Yesu amezaliwa. Oh, so nafikia kwamba sasa umepata hiyo picha. Biblia inasema ikiwa kwamba na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana. Sasa walioenda zao ni wale ambao wanaitwa mamajuzi. Mamajuzi ambao walikuja kuleta ripoti, waliongozwa na nyota na nini. So walipoondoka, Biblia inasema ya kwamba na hao walipokwisha kwenda, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lilenenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Katika kisa hiki Herode akiwa mfalme amepata ripoti kuhusu wale mamajusi waliokuja wakiongozwa na nyota wakiwa wametoka mashariki, na wamekuja kumtazama huyu mfalme ambaye amezaliwa, mfalme wa wafalme ambaye amezaliwa, ambaye ni Bwana Yesu. Na habari zikawa zimemfikia hata Herode, na akawa ametamani na hata hao mamajusi waje wampashe hii habari vizuri. Na ndipo akawatuma akawaambia kwamba nendeni mkishajua mahali ambapo yuko, mje muniambie, maana hata mimi nataka niende nimuone na pia na mimi nimsujudie. Bwana Yesu asifiwe sana. So mamajusi walipotoka, ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba nao pia wakaongeleshwa nafikiri katika ndoto, na Bwana akawapa maagizo ya kwamba wao wakirudi wasirudie ile njia walikujia kupitia kwa Herode, kwa ni ya kwamba wao waende. Kwa hivyo ni ya kwamba Herode amebaki kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Herode akafika mahali kwa sababu ya uchungu, ya wivu. Amen. Unajua si kwamba kunazaliwa mfalme. Maana nimesema ya kwamba vita mingi ambayo tunakutana nazo ni kwa sababu kuna watu wana wivu na sisi. Amen. Na mtu huyu ako na wivu kwa sababu ya mfalme mwingine amezaliwa, na ndipo anasema anataka yule mtu akaweze kuuawa. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu Akamtokea Yusufu katika ndoto, na alipomtokea katika ndoto akamuongelesha, maana Mungu anajalishwa sana na usalama wako. Haleluya. Alijalishwa sana na usalama wa Bwana Yesu alipojua kwamba anapangiwa njama ya kuangamizwa, anapangiwa njama ya kuuawa, basi akajua kwamba pengine mambo haya Yusufu anaweza asijue, maana ni mambo yanafanywa katika siri, na hii siri labda Mungu ndiye anaweza kuwa kwamba ameijua. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna njama inapangwa katika siri, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu saa zingine hukuongoza ukafanya jambo ukapitia njia nyingine, na labda ungepitia njia hii, lakini ukajikuta kwamba umepitia njia nyingine, lakini labda pasipo kufahamu, wewe hukufahamu, lakini Mungu kuna kitu aliona kule mbele. Aliona njama ukipangiwa, aliona kila mipango yote ulikuwa unapangiwa kuangushwa, na ndiposa Mungu anasababisha, na kwa sababu ako na concern kubwa na wewe, una sehemu katika moyo wake, lazima atatafuta ya kwamba atakuhifadhi, atakuepusha na haya majanga ambayo umepangiwa. Na ndipo anaongea na Joseph na kumwambia kwamba sasa Yusufu, chukua mwanao na mchukue mkeo, sasa mtaenda katika nchi ya Misri, mwende mkakae huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tumesoma ya kwamba na hao walipokwisha kwenda, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto na kusema, ondoka mchukue mtoto na mama yake mkimbie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kwa hivyo naona ya kwamba Mungu akaandaa hifadhi mahali ambapo Yusufu na familia yake wataenda kuhifadhiwa, akawaondoa katika nchi yao na akawapeleka hata katika nchi nyingine. Maana Mungu anajali sana yale mambo unaokusudiwa kutendewa. Mungu kumbe ako tayari hata kukuhamisha katika huu mji akakupeleka katika mahali pengine kwa muda fulani, kwa sababu kuna kitu anakuepusha nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia kwamba maana Herode ameapa na anataka kuangamiza mtoto. Ndipo na sisi anasema kwamba akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Haleluya. 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu wakawaue watoto wote waliokuwa wako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kuwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia iko wazi na inatuelezea kwamba Herode alikuwa amefanya maafa, amepanga maafa na maangamizi, lakini alipokuwa anangojea ripoti aletwe na wale mamajusi hawakurudi. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba na akachukua hatua na akatoa amri na akatoa onyo na akasema ya kwamba katika maeneo ya Bethlehemu na maeneo mengine ambayo inashikana na Bethlehemu, mwende mshike watoto, mtoto wote wa kiume wa miaka 2 na kurudi nyuma, watoto hao wote wakaweze kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, maana katikati ya watoto wale kuna mmoja ambaye alipendeza moyo wa Mungu. Mara nyingi Mungu amekuepusha, labda kuna mambo yamepata watu wengine, lakini wewe hayajakupata. Amen. Labda hata unaweza kuwa uko katikati yao, lakini Mungu akakuwekea ulinzi, maana hii ilikuwa ni jambo la kiungu. This was a divine intervention. Hallelujah. Mungu mwenyewe ndiye aliyeshughulika katika hili jambo. Kwa hivyo ni ya kwamba watoto waliuawa, watoto wengi wa kiume waliuawa, na katika Bethlehemu kukawa na kifo kingi, wamama walilia sana, maana kuna mtu mmoja anatafutwa. Lakini katikati ya hayo Mungu alikuwa amemuhifadhi. Mungu akahakikisha kwamba amemuondoa katika maeneo ya adui yake. Kwa hivyo ni ya kwamba adui akifika anakuta ya kwamba wewe hauko. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu achanganye maadui zako. Wanapokuja kutafuta mahali huko, wanakuta ya kwamba wewe hauko mahali ambapo wamekutegea mitego ili waanguke. Kabla hawajaweka, Mungu anakuwa amekupitisha. Maana kitambo waanze kazi ya kuangamiza na kuua watoto, tayari Mungu alikuwa amemfanikisha Yusufu na wakawa wametoka nchi ya Bethlehem. Bwana asifiwe sana. So hata wakati wenye kuua wanapokuja wakakuta tayari Yusufu wao wamehama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu mmoja nikaona kibao kingine kinaandikwa, sijui ni leso au ni lori, niona imeandikwa hapa nyuma ya kwamba ondoa mtego wako maana tayari mimi nishapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakuombea mchana wa leo, wanaokuwekea mtego kitambo waweke wakute umepita. May God cause them to delay. Bwana asifiwe sana. May God cause them to delay. Mungu awapige na uwezo wa kuwasherewesha ili uwe umefanikiwa. Kitabu wanatafuta jinsi watakuangusha, wanakuta wewe umepita na mahali huko hawawezi wakakufikia, katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba we need divine protection. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa amekamilisha ulinzi juu ya mtoto ambaye alikuwa anatafuta kuangamizwa, maana kwa Mungu alikuwa na maana kubwa, na naomba ya kwamba Mungu aone maana yako. Bwana asifiwe sana. Jiweke kinamna ya kwamba Mungu atakuvalue zaidi. Jambo lako linasumbua moyo wa Mungu, maana kuna jinsi umejiweka, maana ameona kuna faida uko nayo katika ufalme wake. Haujaleta aibu katika ufalme wake, maana mambo unayoyafanya yanampatia Mungu heshima, yanagusa moyo wa Mungu, na hivyo unapotokewa na jambo Mungu anasumbuka. Haleluya. Ukikaa vizuri na watu, kwa jambo lako litasumbua watu. Bwana asifiwe sana. Nasema ukikaa vizuri na watu utakuwa umevuna mioyo ya watu, na wakati unapokuwa na jambo watu wanaitikia kwa haraka na watu wanatokea kwa haraka, kwa sababu kuna jinsi wamekuvalue katika maisha yao. Kwa hivyo wewe ndio unajiongezea boga points. Sema boga points. Bwana asifiwe sana. Tunajiongezea boga point kwa Mungu, tunajiongezea value kwa Mungu. Na mtoto huyu alikuwa na value. Hallelujah. So ninasema ya kwamba kabla hawajamuua, kitabu anze zoezi la kuua, tayari mtoto alikuwa amehepeshwa, tayari mtoto alikuwa ameondolewa. Na Biblia inasema ya kwamba na mfalme Herode naye pia ikafika wakati wake wakafa, adui yake akafa kabla. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana abadilishe huo mchezo. Haleluya. Wanaotaka kukuangusha waanguke kabla we haujaanguka, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema ya kwamba na ikafika wakati, unajua kuna kitu nimeelewa hapo, maana Biblia inasema ya kwamba na huyu mfalme au Herode, kuna kitu Mungu anamwambia Yosefu, anamwambia kwamba sasa chukua watu wako, sasa mkarudi katika taifa la Israeli, maana wale. Kwa hivyo haikuwa Herode peke yake, walikuwa maadui wengi. Nimeona kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 20 akasema, ondoka umchukue mtoto na mamae, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Kwa hivyo sio Herode peke yake alikufa. Bwana asifiwe sana. Kulikufa umati wa watu. Haleluya. Waliokuwa wamekusudia. Ninaongea juu ya ulinzi, divine protection. Haleluya. Mungu akashikwa na hasira na akaamua kuangamiza watu wengi. Huo msururu wa hao watu wote Waliokuwa wanahusika na walikuwa wamepangana jinsi wa kumwangamiza yule mtoto, Biblia inasema ya kwamba na wote wakafa. Na Mungu alipowaua, Biblia inasema ya kwamba na akamwambia Yusufu, sasa unaweza ukarudi katika nchi yako. Praise the name of the Lord. Mungu akurudishe katika mahali pako katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo maadui wamekuhangaisha, wametesa biashara yako, may God restore you back katika jina la Yesu Kristo. Kuna mapigo Mungu anaweza piga maadui zako na wakapeana nafasi na ukakuta umerudi mahali pako, mahali Mungu anataka uwe, ili Mungu atimize kusudi lake juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni ya kwamba jicho la Mungu linakuangalia. We serve a God who never slumber. Yeye hasinzii wala halali, anakuwekea ulinzi, anashughulika na maisha yako. So kila silaha yote inayoinuliwa kwa ajili yako, Isaia ndiye anavyosema katika Isaia 54 na mstari wa 17, sema ya kwamba hakuna silaha yote itakayoinuliwa kinyume na maisha yako, hiyo silaha haitafanikiwa. Every weapon that is being raised against you, it shall not prosper, it shall not succeed, it shall not work, katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha inayoinuliwa na Herode aliyeinuliwa katika maisha yako ili angamize maisha yako, auwe ndoa yako, auwe biashara yako, auwe uhusiano wako, akaweze kuua ndoto zako, auwe maono yako, nataka niseme ya kwamba haitakufa mpaka Herode afe, ili uweze kuingia vizuri kutimiza ndoto zako katika jina la Yesu. Kila adui ambaye anapigana na ndoto yako, kila adui ambaye ameshika nyota yako ili usiweze kufaulu, ninakutamkia mchana wa leo ya kwamba waizi wa nyota yako ni lazima waiachilie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana awapige na utisho. Haleluya, haleluya. Hawatafanikiwa. Kila wameinua ili kikuangushe, nasema ya kwamba kitawaangusha wao kabla hawajakuangusha katika jina la Yesu Kristo. Mungu ashughulikie maadui zako. Aliyeshughulikia Herode na kundi lake na timu yake, Mungu akawashughulikia ili akaweze kumuokoa yule mtoto. Naomba ya kwamba na Mungu huyo huyo akaweza kusimama kwenye nafasi yako. Praise the name of the Lord. Nasema hautaangushwa hivi hivi. We need God's protection in the name of Jesus. Ninakuombea kutoka kwenye haya madhabahu, and by the grace that is upon this altar, I declare divine protection upon your family, divine protection upon your life, divine protection upon your dreams, divine protection upon your project in the name of Jesus Christ. Na nena ulinzi wa kiungu juu ya maono yako, ulinzi wa kiungu. Baba, naomba kutoka kwenye haya madhabahu na kwa neema iliyo juu ya madhabahu haya, natamka ulinzi wako juu ya wapendwa hawa, biashara zao Baba nazinenea ulinzi, maisha yao Baba naziombea ulinzi, waingiapo na watokapo Baba nakiri ya kwamba watakuwa chini ya ulinzi wako. Jicho lako Baba lisinyamaze Baba, jicho lako Baba lisifungwe katika jina la Yesu Kristo. You never slumber, you never sleep. Baba, naomba ya kwamba achilia wingu la malaika wakashike doria, wakiweka ulinzi kwa biashara ya huu mpendwa. Imepangiwa njama baya, shamba lake limepangiwa njama baya. Baba, ninaomba mchana wa leo ataenda kufanikiwa. Hakuna silaha, no weapon, hakuna silaha iliyopangwa juu yake itakayoenda kufanikiwa. Ninaangusha kila silaha, kila silaha ya kiuchawi, ila silaha ya kiasilia Baba ninaiangusha katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyo na sumu Baba, ninaomba ya kwamba we command them back to sender. Kila madhara iliyokusudiwa we command it back to sender katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Father, we bless you and we thank you. Ninabariki watu wako Baba na baraka zako Bwana, ukawahudumie Bwana, ukawainue, waone uaminifu wako na waone baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Ninawanenea kwamba nyota yao itashine tena katika jina la Yesu Kristo. Their stars must shine once again. Wezi wa nyota Baba, wakaachilie nyota mpendwa ambao wameishika mateka, na tamkia hiyo nyota ikaweze kuachiliwa by fire, by force. Baba, nanena ikaachiliwe katika jina la Yesu. Tunakubariki Mungu na tunakuinua kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Father, we bless you. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Nashukuru Mungu kwa neno, na Bwana akutendee sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na mimi naamini.